PGH tumekuwa tukipata malalamiko mengi. Sisi kama kamati tumekuja hapa. Ilikuwa ya kwanza mambo ya ati kuna fedha ambazo tunaona zinaibiwa. Tukakuja hapa na tukagundua ni ukweli. Hiyo jambo nadhani sasa wameliacha. Yale mengine ni zile services ambazo wanapeana. Tulikuja tukatembea mpaka katika hii hospitali na tukatembea katika ward zote, tukaona bado wako na ulegevu, na tukawaambia lazima wainue kiwango ya service ambazo wanapewa wananchi wetu. Lakini sasa hii ni mambo ambayo imetokea, ambayo sasa tutaikabidhi kamati. Tukirudi wiki ijayo, kitu ya kwanza katika kamati itakuwa kuja tuingie katika hii moshari, tuone vile huwa wana receive mili mpaka vile wanatoa mili. Kwa hivyo kitu ya kwanza tutakuwa tumeingia next week tutaingia katika bunge, na kitu ya kwanza katika kamati itakuwa kujadiliana maneno haya ya Mercy na vile itakuwa imetendeka. Kwa majina naitwa WaJeff Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai, Nakuru Town East. Na siku ya jana tuliripotiwa kuhusu kesi ya Mercy Chepng'eno, mtoto ambaye alikuwa wa miezi 7, ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali hii ya PGH siku ya Sunday, na kwa bahati mbaya akafa siku ya Monday. Na documents ambazo mnaona hapa zinathibitisha ya kwamba huyu mtoto was admitted at PGH, na vile tumeweza kupata ni ya kwamba wakati mtoto alikufa aliweza kuletwa katika mochari ya PGH na akakuwa received, na siku ya jana wazazi wake ambao ni babubu ambao hawezi ongea
Wanaweza kuzungumza na kusikia.
lakini kusikia wanasikia, eh? Hawasikii. Wote wawili, bwana na bibi, wakati walikuja kutoa mwili siku ya jana, waliripotiwa ya kwamba mwili haupatikani, na ndio uchunguzi ukaanza. Na wakati waliperuza katika mochari ni ya kwamba miili ambayo waliweza kuonyeshwa mtoto wao hakuweko. Swali ambalo tunaweza jiuliza ama tunajiuliza ni je, kwa vile burial permit iko, yule ambaye aliandika hii burial permit aliandika akijua mtoto yupi anazikwa?
Yes.
Because the burial permit is here.
Yes.
Makaratasi ya kwamba mtoto alikuwa referred hapa na akalazwa ziko hapa. Je, tunataka kuuliza hii hospitali yetu ya PGH shida iko wapi? Kwa vile lazima watutolee mwili wa huyu mtoto.
Yes.
The documents are here ya kuthibitisha ya kwamba labda kuna ulegevu na shida katika mochari hii. Tumesikia kilio kwa wakati mwingi, watu wakilia kuhusu service ambayo wanapatiwa katika PGH. Mimi ni mmoja wa kamati ya health katika bunge la Nakuru, na tunataka kusema ya kwamba hili jambo tutalifuatilia kwa kina kuhakikisha ya kwamba jambo kama hili halitokei tena. Tunataka haki ya wazazi hawa, tunataka wapatiwe mtoto yao, kwa vile kama mtoto ambaye wanasema ati ni mix up, yule ambaye alichukua mtoto kule wangekuwa wamemuita na kumuuliza, je, ulichukua mtoto yupi ukaacha wako?
Yes. Yes.
Wangekuwa wamewaita ili nao hao ambao walikuwa wamechukua mili katika hiyo siku 3 iweze kusemekana ya kwamba hawa ndio walichukua mwili, kuja mtambue mwili kama nyinyi mlibakisha mwili yenu hapa, ama sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba haki ya Mercy lazima ipatikane.
Yes.
Na tunataka kusema ya kwamba the Medsup and his administration kuanzia leo ama dakika hii waingie katika hiyo moshari yao, waperuze na wajue ni shida gani ilitokea, na yule ambaye alikuwa na akapata ya kwamba ndiye receive hii mwili Lazima watoe hiyo mwili, ama kama sio hivyo, serikali ianze kuchukua hatua na hawa watu kwanza waweke korokoroni ndio waweze kutoa mwili pahali yupo. Kwa hivyo sisi ama mimi kama mjumbe tutafuatilia hili jambo, tutarudi tulifuatilia na kamati ya health katika bunge letu ili mambo kama haya yasipatikane. Hawa wazazi wako na kilio, alafu tunawaongezea kilio ingine. Je, ni haki ambao tunapea hawa wazazi? Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba PGH lazima wainue services yao, kwa vile sasa hii ni jambo ambalo tumekuja kuligundua ya kwamba limetendeka, na limetendeka juu ya ulegevu ya attendants ambao wako katika hiyo moshari. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kwa kifupi ya kwamba haki ya Mercy lazima itendeke, lazima watutolee hiyo mwili pahali upo, hata kama ni kuuza waliuza ama pahali walipeleka, tunataka mwili ipatikane. CCTV ziko, kama kuna kitu ambayo ilifanyika mchana ama usiku inaonyesha. They go and peruse katika mambo ya CCTV zao, waone ya kwamba ni nani aliyotoa huo mwili. Haki ya Mercy lazima ipatikane.
Okay. Labda mheshimiwa.